Lakini pia mimi ni MC. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana ambayo nimekuja nyumbani kuwaona wazazi wangu. Huyu ni mama yangu na huyu ni baba yangu. Hawa ndio walionizaa. Na najisikia fahari sana, namwombea baba yangu na mama yangu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa uzee mwema wenye baraka. Ni wazee wazuri sana, ni wazazi wanaonipenda. Kwa kweli najisikia fahari siku ya leo. Na kipekee nina kila sababu za kusema kwamba mama yangu ananipenda sana, si ndio? Labda neno moja kwa watazamaji, mama yangu mzazi.
Kwa kweli na hapa nilipo mimi, kuhusiana na maneno ya mtoto wangu Veronica, najisikia salama sana, tena najisikia safi. Kuona na mtoto wangu alichokuja kutuandaa sisi kama wazazi.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu na Mungu amzidishie baraka na upendo, akazidi kupendwa na watu, hata sisi pia kama wazazi.
Amina, amina. Asante sana. Na huyu hapa ni baba yangu jamani. Baba yangu mzee Kimondo ndo huyu hapa. Najisikia raha na deka. Yaani najisikia vizuri sana. Baba yangu, neno moja kwa watazamaji.
Neno lolote lile ninalolipendelea ni kumwombea Mungu azidi kumpa maisha mazuri na azidi kuendelea na huduma hizi alizo nazo.
Amina. Basi Mungu awabariki sana.
Amina.
Hongera, hongera, hongera.
Veronica amekuwa mtundu tangu utotoni. Amekuwa katika mambo ya shule, amekuwa kiongozi wa kila aina. Amekuwa na uongozi shuleni, anaongoza watoto wenzie, anawakusanya katika shule, anawaimbishia imbishia kama mwalimu wao wa Sunday school au kama aliyekuwa anawafundisha mambo ya dini. Na Veronica ameyarithi haya kutoka hata kwangu. Mimi mwenyewe nimekuwa ni kiongozi katika dini. Nimeongoza watu, nimefundisha watu. Sasa kila ninapokwenda pale shuleni nikikutana na walimu wao, wananipa habari za Veronica. Na sikukawia kushirikiana nao wale walimu wao ambao walikuwa wakimfundisha. Mara wananieleza matukio yake, maelezo yake, jinsi alivyokuwa pale shuleni. Na mimi nilikuwa nafurahi sana baada ya kusikia habari za mwanangu. Na baada ya hapo nimefuatilia sana mpaka alipoendelea kuwa na masomo mpaka mahali hapa alipofikia.
Kwenye swala la kipaji cha uandishi wa habari, labda kwenye familia yenu kuna mtu ni mtangazaji na mwandishi wa habari?
Kwa kweli kwenye wa familia yetu ni kama anarithi. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu mtunzaji wa kumbukumbu. Nimekuwa kiongozi katika serikali ya kijiji. Nimekuwa kiongozi katika chama hiki cha Lumako, cha msingi Lumako, nikiwa kama mtunzaji wa fedha, nikiwa kama mwenyekiti wa Lumako. Kwa hiyo nimeongoza vipengele vingi sana katika kijiji hiki. Na kila ninapofuatilia mambo yake ya Veronica nilikuta na changamoto, mama naye ananisukuma kwenda kuangalia mambo ya Veronica.
Unamzungumziaje Veronica na kadri maendeleo yake yanavyokwenda, unasema nini zaidi ukiwa kama mzazi?
Kama Veronica angeendelea zaidi, ningefurahi zaidi. Na ninamwombea Mungu azidi kuwa na maendeleo zaidi. Hapa alipo asiridhike tu wala asitosheke, aendelee zaidi.
Amina. Na kwa sasa hivi naona ana utangazaji, ana uimbaji, ana masuala ya UMC, vipaji vyote hivi alivyonavyo yeye na akiwa ni mtoto wa kike. Wewe ukiwa kama mzazi, ilikuwaje katika huo ukubwa wake, japokuwa umekwisha kueleza, lakini anaonekana ana mambo mengi sana Na wewe kama mzazi unaona hili jambo limekuwaje? Yaani haya yote alikuwa anayo au imekuwa kuwaje huko mbele ya safari?
Haya, kama nilivyoeleza mwanzo, yeye amekuwa ni mtume na amekuwa ni mtu wa kufundisha watoto wenzie Sunday school, na hiki kipaji nadhani nimeisha sema kwamba ni kama cha urithi, anazidi kuongezea tu kwa kuwa ni cha undani zaidi. Sisi wenyewe tumo katika huu uokoo wetu huu, wamo wainjilisti, wamo walimu, wamo watangazaji, ni kama nafuatia ni nyayo tu, ni kipaji amepata kutoka kwa Mungu.
Amina. Haya, tunashukuru sana, asante. Mama yake Veronica, una neno gani kwa binti yako labda anavyoendelea na jitihada za kumtumikia Mungu, lakini huku akiendelea kufanya kazi mbalimbali kama utangazaji, uandishi wa habari, UMC na vitu kadha wa kadha? Kwako mama, unasemaje juu ya binti yako?
Mimi kama binti yangu huyu Veronica anavyoendelea na shughuli hizo, mimi nafurahi sana, najisikia vizuri sana mimi kama mzazi wa Veronica, na anavyoendelea, na mimi nazidi kumwombea kwa Mungu aendelee zaidi, apate zaidi na zaidi. Ndio tunafurahi sana sisi kama wazazi hapa tulipo.
Hivi ilikuwaje siku ya kwanza mlipopata nyimbo zake, mkamuona Veronica Kimondo ndio huyu ni mwanenu anaimba, yaani kwa ujumla, yani jinsi mlivyolipokea mkaona anafanya utumishi, mlijisikiaje? Yani kama mama mlijisikiaje?
Mimi kama mama yake na Veronica, niliposikia habari hizo za utangazaji na utendaji wa injilisti, nilifurahi sana na nikaendelea kufurahi sana, yani nikazidi kumwomba Mungu, Mungu aendelee kumpa vipawa zaidi na zaidi. Na hapa tulipo tunajisikia safi sana hata ndani ya moyo wetu.
Amina.
Tunafurahi.
Amina, amina.
Na Mungu amzidishie mapenzi hayo ya kuwa na utambuzi zaidi.
Amina.